Wafanyabiashara katika kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20 kufuatia uvamizi wakati wa maandamano ya siku ya Alhamisi. Makundi ya vijana yalivamia duka kuu katika eneo la Juakali na kuiba mali yenye thamani ya shilingi milioni 15. Laura Otieno na taarifa kamili.
Wamiliki wa duka kuu la Jamia lililoko katika eneo la Juakali, kaunti ya Kisumu, wanakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 15. Kanda hii ya CCTV ikionyesha jinsi halaiki ya vijana waliingia katika duka hili saa 11 jioni Alhamisi, kila mmoja akichukua chochote. Wavamizi pia waliharibu mali ya shilingi milioni 7 katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga iliyofunguliwa rasmi Jumanne wiki hii.
Now, some of the area which were damages, including coffin for the patient, for the bodies who are to be picked today. And we have lost embalming machine, we have lost a blood culture machine, we have lost tables, computers from this side, which have been estimated to be about 7 million.
Watu wanne walipigwa risasi katika kaunti ya Kisumu wakati wa machafuko hayo, huku afisa mmoja wa polisi akiaga dunia kutokana na majeraha aliyopata baada ya kupigwa na waandamanaji. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.